Mnyama huyo ametinga hatua makundi as usual. Wazungu wanasema as usual, yani kama kawaida. Mnyama kwenda hatua makundi kwake ni sawa kunywa maji. Mnyama kwenda hatua makundi kwake ni sawa kusukuma mlevi hivi na akaanguka mita 200, yani kama vile mlevi kashalewa zake alafu unamsukuma mita 200. Kwanza ngoja nipate wine bana kwa hisani ya mnyama. Yes. Wine fulani laini ya Dodoma kwa hisani ya mnyama. Bana, mnyama ametinga hatua ya kushiriki michuano ya ligi ya mabingwa Afrika. Ametinga hatua makundi mara baada ya ushindi wa goli 3 za ugenini leo akitoka suluhu katika uwanja wa Mkapa dhidi ya Nsingizini Hotspurs, na faida ya goli la ugenini ndilo ambalo limempeleka mnyama katika hatua hiyo ya makundi. Kwa hiyo mnyama leo hakumwaga sana jasho, mnyama leo hakutaka kutumia nguvu sana, mnyama leo hakutaka kabisa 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 kutumia wachezaji wake na wakaumia. Mnyama leo alicheza objective football, kwa maana mpira fulani hivi.
Mjomba kapigiwa simu, amepewa habari kwamba yeye ndiye mshindi wa gari aina ya Toyota IST kutoka kwenye promotion yetu ya Super Royal Sports.
Tulifurahi wote kwa familia kwa ujumla kupata kitu kama hichi hapa.
Yeye huwa anapendelea kubashiri ligi gani kama huwa unamshuhudia?
Mara nyingi wakapenda kubashiri ligi ya EPL.
Jisajili kupitia pmbet.co.tz uanze kubashiri. Michezo yote ya kubashiri itakupeleka kwenye promotion ya kushinda gari aina ya Toyota IST ambayo inatoka baada ya wiki 5.
Mnyama huyo ametinga hatua makundi as usual. Wazungu wanasema as usual, yani kama kawaida. Mnyama kwenda hatua makundi kwake ni sawa kunywa maji. Mnyama kwenda hatua makundi kwake ni sawa kusukuma mlevi hivi na akaanguka mita 200, yani kama vile mlevi kashalewa zake alafu unamsukuma mita 200. Kwanza ngoja nipate wine bana kwa hisani ya mnyama. Yes. Wine fulani laini ya Dodoma kwa hisani ya mnyama. Bana, mnyama ametinga hatua ya kushiriki michuano ya ligi ya mabingwa Afrika. Ametinga hatua makundi mara baada ya ushindi wa goli 3 za ugenini leo akitoka suluhu katika uwanja wa Mkapa dhidi ya Nsingizini Hotspurs, na faida ya goli la ugenini ndilo ambalo limempeleka mnyama katika hatua hiyo ya makundi. Kwa hiyo mnyama leo hakumwaga sana jasho, mnyama leo hakutaka kutumia nguvu sana, mnyama leo hakutaka kabisa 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 kutumia wachezaji wake na wakaumia. Mnyama leo alicheza objective football, kwa maana mpira fulani hivi wa objective, wa mipango, kwamba bana tucheze, tulinde, tukipata goli tupate, tukikosa goli tukose. Kuhusu goli la mama tusijali kuhusiana na goli la mama, sisi uhakika wetu tuhakikishe tunahifadhi nguvu kuelekea mechi zingine ambazo zinafuata. Sasa mimi nilimuelewa manager Pantev namna ambavyo leo ameamua, lakini kuna factors mbili hivi ambazo lazima tuziweke sawa. Wekundu wa Msimbazi Simba, kocha Pantev kuna namna ambavyo anapaswa kuwa na selection bora kabisa kabisa, kwa maana kutengeneza kikosi cha first 11 ambayo ni bora, kwa sababu tayari timu imeshapata momentum, timu imeshapata intensity, timu tayari imeshajengeka, wachezaji tayari wanautaka mchezo, tayari wachezaji wako physique, fit, wako wanasema fitness level yao iko juu sana. Sasa kama gari limewaka, anapaswa kutafuta selection bora, kwa maana first 11 kwanza aanze nayo first 11 imara ambayo hakika inaweza ikamtengenezea matokeo, kwa maana mara baada ya kutengeneza base, kwanza anapaswa kutengeneza base yake. Akishatengeneza base yake ndo anaanza kuingiza ingiza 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 wachezaji wengine. Sasa mechi iliyopita Simba akishinda goli 3-0 pale Eswatini, tuli doubt kuhusiana na kikosi cha Simba kwamba unachezaje bila kuwa na kiungo mkabaji, ambapo of course alimweka bench Yusuf Kagoma. Kagoma alianzia bench, hakucheza kwenye mechi, alikuja kuingia kipindi cha pili, lakini Simba alipata matokeo. Nabi Kamara alicheza vizuri sana pale, alizima uzuri sana na alifanya makubwa mno. Nabi Kamara alikata umeme sana pale na alionekana katika ubora mkubwa kabisa kabisa kabisa. Kwa hiyo hakukuwepo na hiyo changamoto ya aina yoyote, na mnyama alifanikiwa katika eneo hilo, lakini mwisho wa siku Simba alifanikiwa kuibuka na ushindi mzuri. Baadaye alifanya mabadiliko, akamuingiza Soa, akamuingiza Kibu, na mabadiliko ya Morris Abraham yakaja akazaa matunda. Sasa leo kuna namna ambavyo aliparanganya kikosi, kwa sababu alimweka Joshua Mutale mbavu moja, nyingine akamweka Elie Mpanzu. Morris Abraham akacheza namba 8, namba 6 akacheza Yusuf Kagoma, which is right.
Alafu namba 10 akamweka Jean Charles Ahoua, namba 9 akamweka Kibu Dennis ambaye ni mshambuliaji kivuli. Unajua Kibu Dennis ni false number 9, sio mshambuliaji halisi kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba, lakini mind you, akiwa Mbeya City wanakoma kumwanya Kibu Dennis alikuwa anacheza kama center forward, tuliona ubora wake na alikuwa akifunga sana magoli, lakini leo Simba alikuwa anacheza kwa mipango sana. Kipindi cha kwanza Simba hana shot on target kabisa, na wale jamaa tayari walikuwa na shot on target mbili, lakini Simba hawakuwa na shot on target. Kwa nini? Kwa sababu mipira mingi ilikuwa inadondokea katikati, walikuwa wanashindwa kabisa kuvuka kwa kina Mavuso na wengine ambao walikuwa wanaonyesha ubora mkubwa sana katika eneo la kiungo. Na leo kikosi cha timu ya Nsingizini Hotspurs wao walichofaidika ni kwamba walikuwa na uwezo wa kucheza chini sana, kwa maana low block ambayo Simba walikuwa wanashindwa kuiunlock, na walikuwa wakipata counter attack wanashambulia, lakini walichokuwa nakosa pengine ni kufunga. Na kuna free kick kama walipiga ikagonga Besela, lakini kuna nyingine shot on target walipiga Yakubu Sulemani akaokoa akapangua, Chamou Karaboue akaenda akasafisha, lakini pale tayari alikuwa anaona Simba anafungwa, alikuwa anaumia, lakini ubora wa Yakubu Sulemani alivyotemea ndani, Chamou Karaboue akaenda akaseti mguu wake, ule mpira ukatoka. Kwa hiyo point yangu ni nini? Point yangu ni kwamba mnyama leo alichukulia hii mechi poa, hakutaka kujiumiza sana. Lakini ukimsikiliza kocha vizuri, kocha anasema yeye mwenyewe hajafurahishwa na timu yake kutokupata matokeo, hajafurahishwa kabisa kuona kwamba Simba hajapata ushindi katika mchezo wa leo, na anasema wataendelea kufanya kazi katika eneo la ushambuliaji. Wametengeneza nafasi leo, hawajatengeneza nafasi nyingi, hawana shot on target za kutosha. Hawajapossess sana, walipossess sana mpira lakini hawajapossess katika eneo la kushambulia. Wamepossess sana chini katika lango lao. Anasema wamepossess sana katikati ya uwanja, na ile ilionekana kwamba Joshua Budo Mutale hakuwa kwenye ubora leo wa kupiga pasi, pasi zake nyingi zilikuwa zinapotea kabisa. Jean Charles Ahoua pasi zake pia nyingi zilikuwa zinapotea kabisa. Speaking of kupoteza mipira, tunaweza tukaja pia kwa Elie Mpanzu Kibisawala. Elie Mpanzu Kibisawala anaonekana anapotea taratibu taratibu. Elie Mpanzu, hatumuoni Elie Mpanzu yule ambaye tumezoea kumuona msimu uliopita. Elie Mpanzu wa kipindi hiki ana changamoto na anahitaji kuamka haraka sana. Yaani anahitaji kubadilika mapema sana. Elie Mpanzu Kibisawala yule ambaye wanasimba wengi walikuwa wanamsubiria kwa hamu na walikuwa wanatamani kumuona Elie Mpanzu akiwabeba mabegani akionyesha ubora wake, na pengine msimu huu Elie Mpanzu ndio mchezaji ambaye alikuwa anazungumzwa zaidi kwamba huenda angeipeleka Simba nchi ya ahadi, lakini Elie Mpanzu anaendelea kuporomoka kiwango chake taratibu taratibu. Sijajua kinachomsibu ni nini for sure. Sijajua kinachomsibu Elie Mpanzu for now ni kitu gani. Nimemshuhudia kwenye mechi nyingi sana sana sana, mechi za ligi, lakini pia nimemshuhudia kwenye mechi ya kimataifa, ligi ya mabingwa Afrika, ile hatua ya awali kabisa, akicheza dhidi ya Gaborone United kule ugenini alifunga goli, lakini sijaona ule ubora wake, anapoteza sana mipira na kama vile ameanza kuingiwa na hofu hivi. Anaweza akiwa na mali mguuni, Elie Mpanzu anaachia haraka, tofauti na kipindi kile alikuwa na uwezo wa kukimbia distance kubwa, lakini pia alikuwa na uwezo wa kuhold mipira. Lakini this time Elie Mpanzu ukimpigia pasi anaweza akaona kama kaa la moto hivi, sio kawaida yake. Alikuwa anapenda sana kumpa mipira michafu katikati ya mabeki, katikati ya viungo, alikuwa anaweza kupokea. This time Elie Mpanzu ukimpa pasi katikati ya viungo anashindwa kufika haraka, watu wanafika wanachukua mali kiurahisi kabisa. Lakini kingine ambacho kinamkosti ni yeye pia kuto kupiga pasi ambazo zinafika kwa wakati. Hata kuwa na mali hana uhakika wa kuweza kufanya hatari. Kwa hiyo anaweza akakaa na mpira muda mrefu lakini bado akawa hana hatari, tofauti na Elie Mpanzu wa kipindi kilichopita. Kwa hiyo kama Elie Mpanzu ana changamoto ya kisaikolojia, nafikiri Simba anapaswa kae chini haraka sana waweze kulibaini hilo ili waweze kumtengeneza sawa kisaikolojia. Ama kama inawezekana anaweza akakaa bench taratibu taratibu, akawa anaendelea kusoma mchezo, wengine wakaendelea kupata nafasi. Sababu usitaki kuniambia kwamba Elie Mpanzu akaa bench labda Simba itatereka. This time una mtu kama Neo Maema, anza kumwamini taratibu, pia mpe nafasi. Elie Mpanzu I know one of the best player, lakini kuna namna amedrop sana, yani anaendelea kudrop sana. So kama ana changamoto ya kisaikolojia, Simba anapaswa kuwa naye chini kumuuliza Elie Mpanzu unapitia kitu gani. Anaogopa sana viatu this time, anaogopa sana viatu, lakini pia hana mshamsha. Yani hamna mshawasha kwa Elie Mpanzu, hamna mshawasha kabisa. Ule mshawasha ambao Elie Mpanzu alikuwa nao msimu uliopita wa kukuchachafya kweli kweli, anaondoka kama anaenda kushoto na kulia, kama vile anakunguta upupu kweli kweli, kama vile anatema kushoto anafikia kulia. Yale mambo hana tena. Elie Mpanzu this time unaona kabisa anakimbia, watu wanachukua mali kiurahisi kabisa, Watu wanamfanyia marking kiurahisi kabisa, watu wanamchezea tu kawaida kawaida mpaka anapigwa kiatu. Kuna muda unaona leo alipigwa kiatu. So nafikiri Elie Mpanzu, tegemeo la watu wengi ni kwamba msimu huu alikuwa anapaswa kufanya bora sana, kwa sababu hata alivyotikisa kwenye sajili tulikuwa tunasikia habari zake bana, oh, Elie Mpanzu anaondoka, anaondoka, anaondoka. Simba walipambana sana na mashabiki walipambana sana wakiamini kwamba ndio mchezaji wanaomtegemea. So he need to change, anapaswa kubadilika, anapaswa kujitafuta. Elie Mpanzu yule ambaye tulikuwa tunamshuhudia tuweze kumuona. Wakati unasema kuhusiana na Prince Dube, unapaswa pia kufikiria kuhusiana na Elie Mpanzu. Wakati unaendelea kuumia kuhusiana na Prince Dube, why afungi, why anakosa magoli namna ile, magoli ya wazi, Prince Dube, Prince Dube, Prince Dube aachwe, Yanga waachane naye. Unapaswa kufikiria kuhusiana na Elie Mpanzu pia, ana changamoto gani anapitia this time? Je, anakushawishi kwenye uchezaji wake? Anakupa kile ambacho ulikuwa unakihitaji? Tumie nafikiri anapaswa kubadilika. Lakini kocha Dimitar Pantev najua anaendelea kuhifadhi nishati ya wachezaji wake. Ana mechi tarehe 2 na tarehe 2 ana mechi na Azam FC mapema sana mwezi wa 11. Azam FC tarehe 2, na ni mechi ambayo anahitaji sana. Kwa hiyo leo inawezekana alikuwa anafanya mabadiliko rotation ili wachezaji wake wasiumie, waweze kuhifadhi nishati. Azam ana timu bora sana chini ya Florent Ibenge, amempiga KMK jumla goli 9, 7-2 zile. Lakini wakati huo pia ana kikosi imara sana. Azam ni moja ya defending champion. Hii moja ya timu ambayo inataka pia ubingwa. Sasa inawezekana pia kocha alikuwa analinda hilo, lakini amelalamika yeye mwenyewe kwamba hatujafunga, ameumia kuto kufunga magoli. Mashabiki hawajafurahi wengi waliokaa pale jukwaani kwa sababu hawajaona Simba yao walioiona mechi ya Nsingizini wa Spurs. Walikuwa wanaamini labda pengine leo wange display mpira mkubwa, wangeona magoli mengi. Ingawa kwangu mimi magoli sio kitu, kwa sababu mnyama tayari alishamaliza game ugenini. Na hii ndio faida ya kushinda, timu kubwa inashinda ugenini. Jana Orlando Pirates wametolewa na St. Louis Lupopo. Wametolewa pale pale nyumbani kwake Orlando Pirates. Sasa Simba leo wamefuzu magoli ya ugenini, watu wanaumia hapa. Kufuzu kwa Simba hata kama ni magoli ya ugenini, kwangu mimi naamini kwamba klabu kubwa inafuzu popote. So wamefuzu, wamefanikiwa. Nitaendelea ku appreciate viwango vya wachezaji, lakini lazima kocha atengeneze base yake. That's point. Lazima kocha awe na base yake. Base ya midfield, ajue kiungo mkabaji ni nani, kiungo anayecheza kama central midfielder ni nani. Kwa maana kwa upande wa Simba kiungo mkabaji tunajua ni Yusuf Kagoma akisaidiwa na Semfuko Charles Daudi. Lakini namba 8 tunajua ni Alassane Maodo Kante. Lakini akitoka pale anaweza akacheza hata Morris Abraham, Mzamiru Yassin pia yuko pale. Unaona bana. Lakini katika eneo lake la mabeki wa kushoto na kulia tayari wamekamilika. Shomari Kapombe kule kulia, kushoto Anthony Mligo. Lakini pia Nabi Kamara ni mzuri pia akicheza kama namba 8, lakini pia at the same time unaweza ukamtumia kama namba 2, sio? Au kama namba 3. Kwa hiyo utaona namna ambavyo Simba kikosi inapaswa kujengwa. Pale juu mbavu moja anaweza akakamata Elie Mpanzu, nyingine akakamata Kibu Dennis, Morris akacheza namba 10, namba 9 akamweka Soa, ama namba 10 akacheza Ahoua, alafu Maema akawa bench. Hivyo lazima utengeneze base, alafu taratibu taratibu unaanza kuingiza kikosi chako. Leo hajaanza na mshambuliaji na ndio maana hawajapata shot on target. Kwa nini? Wachezaji wengi walikuwa wanacheza asili tu ya kurudi chini kuchukua mipira. Jean Charles Ahoua poor performance, alikuwa anarudi chini kuchukua mipira. Nilimwona Morris Abraham leo sio yule Morris tuliomuona kule, leo hajawaka sana. Joshua Budo Mutale leo ndo kagongana gongana sana, yani ikagongana gongana gongana gongana, leo hajafanya kitu cha maana. Kila akigusa mali mali inakataa kama vile kala moto hivi. Kwa hata wao wenyewe walikuwa wanajua leo hawako sawa na hawakuwa na furaha kabisa, hawakuwa na muda ya kucheza. Kwa nini? Kwa sababu wachezaji wamechezeshwa position ambazo sio za kwao. So Dimitar Pantev kama anahitaji furaha na atahitaji mashabiki wa furahi, lazima uwape matokeo yanayoshawishi, yani ushinde alafu kwa swag. Anaenda hatua makundi, nafikiri ni atakutana na mechi ngumu, atakutana na game tough ambazo zitampa challenge. Nafikiri muda atakaopata ataweza kutengeneza base yake ambayo atajua sasa naanza na nani na nani wapate nafasi. Nimeona leo Awesu Awesu amebaki, amerejea, nimefurahi kumuona, walau ameingia dakika chache. Amebaki Ladack Chasambi ambaye pia natamani pia na yeye tuanze kumuona. Leo Duchu ameingia, amecheza, tumeona kitu fulani amekuwa amefanya, lakini bado ni mwoga kupiga cross za mwisho. All in all, mnyama ametinga hatua ya makundi barani Afrika, kombe la ligi ya mabingwa. Naamini mnyama ndo anaweza akatufikisha mbali kwa sababu tayari ana hiyo rekodi na hiyo historia pia. Endelea kusubscribe, gusa alama kengele, bado tuko nayo.
Kutoka Dar es Salaam Tanzania mpaka jijini Mbeya ni safari moja tu ya kumletea gari aina ya Toyota IST mshindi wetu.
Kwanza nilikuwa siamini, ila hadi chuma nimekiona, najua ni 100% mali ni yangu. Na washauri waendelee kutumia PMBet, maana ni uhakika, sio matapeli, odds kubwa, kila kitu yani.
Nafasi ni nyepesi tu, huenda wewe ukawa mshindi unayefuata wa gari aina ya Toyota IST kwenye promotion ya Super Royal Sports ya PMBet.